Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva. Check it out.
Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Mambo Mseto, mzazi William Tuva, alafu tuko na Kaa Laa Moto Kiumbe.
Yeah, mambo mseto.
Round ya tatu Mseto Cypher, twende.
Yeah. Habari ndio hiyo. Yeah. Ya leo kali, stand up Kenya nzima, au sio? Yeah. Aha. Yeah. Yeah, wanapata habari kila siku za wao, wanadai kila siku na michezo kwa kwao. Fani busy kama uko fulani na kachi maumau, nafanya mziki mpaka janja wanasema dharau, sina karau ila niko hapa dingi shamau, nakula vingi mpaka janja wanasema pilau. Mama lishasema ongeza sukari na malimao, fanya mziki mpaka wengi waseme rau yao. Yeah, nafunikisha Kiswahili sanifu bisha, wajanja na tisha la kwangu bado na wakalisha, fungua dirisha panga na misha panganisha, wajanja wanasema hujamaa najua kuwakilisha kama fundi Franki, fundi Konde Makonde, MC wa choka mbaya choka bovu waki, wanajua kabisa sitaki laki napata mwenyewe, pigana mwenyewe, kwa napenda kibebe mwenyewe, miki faranga wendo mwewe, najiita nani fulani gani shani, hakuna zaidi ya uko fulani. Nipo hapa tena Mombasani, nipo Nairobi na mzazi William Tuva na DJ Flash kwa midundo mikali, wajanja nasema spiritual, natoa mistari mpaka nasema ujamaa serikali haimfai, hadai kila siku nipo hai, japo sijavuta madrai, ila niko hapa kama wet son wet gone, kama Solomon wise born son, huni born mpaka sasa Jesus is born again, na ngoja rudi, ila kila siku mimi nabudi yudi huu makeke napiga mateke size 8 neke, wengi wanasema kicheke, wajanja meke, hip hop unaifanya sana mimi na hiji zaidi ya meke, Kaa Laa Moto uliza nana atakwambia hakuna mtoto hapa, ni zile rap kwenye hisia, rap na tabia, rap na hisia, rap za bigi kwanza Kenya mpaka Uganda na sehemu za Tanzania. Mama nibariki nilishe familia, kesho itafika, ila bado naisoma hizi Biblia. Mimi ni Mkristo aliyebarikiwa, Muislamu aliyekonjiki, soga idi fulani ambaye kila siku banshtabiki, nipo street nasaka riziki, saka na buti, kaza buti, mzuki mziki wangu sina tamungiki, Rastaman, Shashaman, Boroban, Tigiban, wengi wanasema hujamaa kali Taliban. Niko na baba mzazi anaitwa Baba Cannibal, alafu tuna DJ Slim, Slim sio shedi, hilo pedi, hii ni remedy, hakuna comedy. Eric Omondi msafi zaidi ya Diamond, hanifiki mamombi, wanasema sikondi mziki kila siku nipo hapa salondi. Wanarekodi mziki wangu sauti kali, wanasema sauti bali, habari na sauti hatari, kemikali John Makini na John Hamini, wengi wanasema hakuna mimi zaidi ya genge nunini, jua kali japo genge niko sentende, wengi wanasema nala uswazi kama Bounce Mende, hip hop naifanya sana, uliza kidum na wapiga doom hama mende fuck you.
Alright, mtu wangu, tunasema mzuko ukipanda ndo kama hivi hapa mtu wangu, inabidi unadandia ili gari mtu wangu. Mambo Mseto, yani Mseto Cypher, DJ Flash kwenye decks kama kawaida. Kaa Laa Moto Kiumbe ni msanii ambaye anafanya hip hop ya ukweli, yani tokea kitambo sana amekuwa akiwakilisha, ametoka Mombasani, yani amefanya vizuri sana.
Yeah.
Welcome kwenye show, Kaa Laa Moto.
Asante sana, asante sana mzazi.
Unatema hiyo mistari yote inatoka kwenye kichwa ama inatiririka kutoka wapi?
Yeah.
Umepanga?
Hamna, ni freestyle, watu wanaopanga ni watu wenye nyumba tu, unajua ndio wanapanga. Sisi hii ni freestyle, mtindo huru, au sio? Yeah.
Naomba uongee ukielekea kwenye hiyo microphone. Unasema kwamba mistari yako hujapanga kwa sababu wanaopanga ni wale ambao wanakaa kwenye nyumba.
Ndio hivyo yani, kama mtu anajua anaweza sema anapanga, atoke hapo apige simu aseme nichane kuhusu nini, alafu mtamchana tu, unajua.
Aha. Haya basi.
Yeah, tupo free.
Changamoto hiyo anawapatia. SMS ipo wazi 22106 unaweza kutumia.
Yeah.
Ya, unaweza ukapiga simu kwa 0722
Yeah. Yeah.
200 730. Kile ambacho unataka kufanya ni unapiga simu ama unatuma SMS unamwambia rap kuhusu freestyle kuhusu kitu fulani. Unajua? Alafu yeye atadondoka bila kupumua.
Tunasubiri wapige simu waseme kwamba tunataka freestyle kuhusu mane no fulani. Niko hapa mtazamo tu, na ngoja mpige simu ama SMS kibao tu. Nipo simple, siandikaji kwa vitabu, wanasema hu jamaa hatuksiz katarabu. Na ngoja upige simu useme kwamba bro chana kuhusu Tuva ama kuhusu yule to Pozi IO. Na ngoja unaambie niko hapa leo, nataka kusikia shabiki mkali aseme kaongea kuhusu bab na taa, alafu ajue vile mitani navyokinukisha. Nipo street bar sina kwendi klama 16 bar, ila nipo hapa tuko kwa Tuva sio kaba.
Wengi wanasema lati zaka wenyeji, sasa nipo na kanibali hapa nimekaa Kaa Laa Moto kiumbe na ngoja munge ujumbe useme kwa la moto ongea kuhusu madia alimwaga pombe ama mshikaji mwingine kishonde, alafu aseme vipi ni chane kivipi kichuki ama kimuziki ama kuhusu mungiki ama kuhusu rafiki ama kuhusu masnichi. Sina noma, sina ngoma, japo nina ngoma za redio, wanasema mimi ni priest zaidi ya dio. Sasa niko hapa na ngoja bro unipigie useme nataka rap kuhusu kitu fulani bro.
Okay.
Nasubiri tu, sina noma mi, na ngoja uniambie ni rap kuhusu nini, ina maana mi yeah.
Okay. Okay. 0722 200 730. Ya challenge huyu jamaa, challenge huyu jamaa. Ya kwenye Mseto Cypher unataka achane kuhusu kitu gani? Yaani any topic mpatie, yeye atakuwa na freestyle na ataweza ku rhyme and reason. Yaani atakuwa na rhyme kuhusu vitu ambavyo vinaeleweka. Alright, kwenye namba ya 0733 33 00 15. Unasemaje? Halo, mambo vipi? Inakuwaje? Ukasepa wa kwanza, halo, mambo vipi?
Mambo mzito mzazi Willy M21 DJ Flash katika radio in the number one katika Kenya hii.
Wanakuita nani?
Najulikana Ibrahim kutoka Voi.
Haya, mpatie topic yote ambayo ungependa Kaa Laa Moto arap kuhusu.
Kaa Moto,
Yeah, niambie mzee.
mambo vipi?
Mungu anasaidia, anatemba na anatenda, nashukuru.
Mpe topic.
Okay, mimi nataka uteme na mstari kutoka kwa kuhusu mambo ya Westgate.
Yeah, na Westgate safi, lakini niko so ndani, sijui kama nitaruhusiwa na redio. Yeah, hiyo ndo nauliza.
Okay.
Alafu utamalizia kwa kuhusu mambo ya Lamu
Sababu redio nyingi
Kuhusu mambo ya?
ya Mtenza Witu.
Kuhusu?
mambo ya Lamu, sijui mambo ya witu.
Oh, mambo ya Lamu wetu. Okay, kwa hivyo nafikiri mambo ya kigaidi. Kile ambacho nitakwambia kama una freestyle, unaweza uka freestyle lakini usizungumze vitu ambavyo vinaweza vikachochea.
Ndo hapo sasa ndo naomba redio kama itasikia.
Yeah.
Sababu hip hop iko deep, so mimi nishaifanya hizi. Tutaingia deep alafu itakuwa mizinguo.
Okay.
Ndo mimi naomba tu msamaha.
Ngoja tusikie mwingine. Halo, mambo vipi?
Mambo mzuka, tuko vipi?
Poa kabisa. Naongea nani?
Naongea na Manu kutoka Manja, Bungoma.
Okay. Hebu mpatie topic ya ku flow. Ungependa azungumze kuhusu kitu gani? Na sio siasa tafadhali.
Okay, wacha ongelee mambo na wasanii wa Kenya.
Wasanii wa Kenya wana nini? Kuhusu nini hasa na wasanii wa Kenya? Okay, freestyle kuhusu wasanii wa Kenya.
Yeah. Nimepewa habari tena ni freestyle kuhusu Kenya. Ina maana niongee kuhusu mapaka na mapanya. Wapo MC wengi, wapo wengine hawajakanya. Fake MC wapo kibao na wanasela up bill, deal kali. Naamini kwamba wapo wengine maspirituali, wengine wakali, wengine mizenguo tu. Walai kabisa naamini sio pua tu. Yeah, kuna kama Sauti Sol wanauza biashara mbali, alafu kuna wengine wanapenda kuandika habari kuhusu beef na mimi sijui beef na nini, alafu wanaamini kwamba redio zinaingiza mwilini, alafu wanapenda kuongea kuhusu presenter, mara DJ achezi ngoma fulani na haijapeta. Unafaa uandike conscious. Wasanii wa Kenya wengi wanakuwa na miyayusho kama Chris na Shushu. Yeye ninavyosema ni kweli, sisemi kwamba naongea ati Tupac Makaveli. Wakenya wapo safi, japo wasafi ni wachache, wengi wapo hapa kama chai na mikate. Wakenya poa, ina maana wanazogoa, wengine wanaimba kama Damoni kubana pua, au kwa sababu mmesikia soko Tanzania linauza, ndio maana kila siku mnakanyagia kesi Kenya. Na maana Kenya ipo safi pia, kuna wengine wanajua kuimba imba kizungu kama kina Kaka, si kaka Khaligraph Jones wako Mr. Kibonz. Halafu pia wapo wengine swali sanifu kama kina Kaa Laa Moto, kama kina Wachifu, kama kina Cannibal na hip hop safi. Na maana kila siku wana hip hop kafi. Yeah. Au sio? Hiyo ni Kenya tu. Yeah. Alafu wanasema nini? Yeah. Kenya wengi wana depend kwa ma DJ, wengine wana depend kwa mashikaji ambao ni magei. Alafu naamini kwamba nikisema mimi siongei, wanadai Kaa Laa Moto Kenya unachochea hey. Hoi. Kila siku wanasema sio voi, kila siku hoi, ngoma kali zinasikika toi, lakini zingine hazifiki zinatoa, alafu zingine zinaboa. Presenter wewe unajua mara ngapi umetumwa ngoma na msanii Choka Mbaya aka Chipukizi anasema mimi ni mkali zaidi ya Liliwizi, alafu akamdisi Kanibali kwa sababu yeye ni mwizi. Mara kuna wengine wanaiba paka mistari na fumbo, wanadai kwamba ni wakali kwa mitazamo ya mdundo, lakini kwa kweli hawasaidiki zalendo. Hao ndo wakanza wanakuza bifu na maskendo. Kenya wapo wengine wakali pia, naamini wako pia kama kina sijui nani, wengine walikuja akapeta halafu akashuka kama kina Kamula wananduka.
Sio fresh bro, hii ni habari za Kenya na zizi, keep it up reggae, mimi napenda unavyofanya. We Ray, najua unakwenda zango Jamaica, unafanya ngoma na watu wazuri wanapita, alafu pia kuna jamaa alikuwa hapa kafanya na Nigeria, lakini nakufanya na fimbo za grandpa. Yeah, habari ndio hizo, sio? Hizo ndio habari za Kenya.
Alright, hiyo ni freestyle ya Kenya. Tutakuwa tunaangalia pia kwenye Twitter, unaweza kumwambia Kaa Laa Moto ungependa freestyle kuhusu nini, dakika mbili tatu ambazo zinakuja tunakwenda kupata stories za Bongo na Millard Ayo, alafu tunakuja kuweza kusikiza freestyle zaidi, kuweza kusikia kauli zaidi na maswali mawili matatu kwa Kaa Laa Moto.
Yeah. Safi.
Na isitoshe pia atakuwa anakupatia ngoma yake mpya kabisa.
Yeah, ni KLM.
Cannibal Shatta is in the house, kwa hivyo stand by. Ukisikia wazito wako ndani ya nyumba inabidi una panic mtu wangu. Cannibal Shatta, yeah, the deadly one, yuko ndani ya nyumba, usiondoke.
Yeah.
Hii ndio Mambo Mseto, kama kawaida vitu moto ndio tunakupa.
Yeah.
Acha utamu, kama kawaida unaungana na Millard Ayo kila siku akikupatia stories zile ambazo zinajiri kutoka nchini Tanzania kwenye Mambo Mseto, ni katika stories za Bongo. Unaweza pia ukampata Millard Ayo kwenye tovuti yake ambayo ni ya millardayo.com. millardayo.com, unaweza ukamcheki. Nipo na Kaa Laa Moto, kiumbe msanii ambaye leo hii kama unavyojua ni kwamba amekuja kutambulisha kazi yake mbichi hivi.
Money.
Alafu amekuja na Cannibal Shatta. Kwanza ningependa umzungumzie Cannibal Shatta. Unamzungumziaje Cannibal Shatta? Kwa nini umekuja na Cannibal Shatta hapa? Mmefanya naye kazi ama kuna kazi inakuja kutoka kwa, ama nini inaendelea?
Amna, amna, amna. Yaani nikiongelea kuhusu Cannibal, ya naongelea kuhusu MCs ambao walikuwa kwenye industry kitambo mpaka leo na keep it real. Alafu jamaa anajua kuishi na watu vizuri, ina maana mitaa kwenye media, alafu ana appreciate new peeps. Nikisema new peeps naongelea kuhusu jamaa anayetokea ndaki kuja kwenye mainstream. So jamaa ni kwamba aliwahi kunisikiza, akamind mziki wangu, akaniambia kaa umefikia sehemu fulani ambao unafaa uwe kwenye soko kubwa, large scale farm, sijui kitu kama hicho. So mimi nikakuta poa, alafu mshikaji pia ni kama baba, kwa sababu yani tangia zamani mimi nilikuwa niko skuli ya ndaki nini, yani namsikiza yeye nikisema Street Hustler, hey, zama hizo sijui ipe ye, yani uko fulani Cannibal Mau Mau, unajua. Yani jamaa ambaye amekuwa inspiration kwangu na kwa wengi wengine ambao wanafanya real hip hop.
Okay. Aha. Okay, so Cannibal unamzungumziaje Kaa Laa Moto?
E bwana, kwanza nataka sema shukran sana kaa, yani ni mwana wa hip hop, mtoto wa hip hop ambaye Mombasa sasa hivi anashikilia usukani, au sio?
Yeah.
Mi namuongelea hivyo sababu nimesikiza kwa miaka mingi sana, hakuna yule alikuwa anawakilisha hip hop vile inafaa, yani baada ya sisi kutoka Mombasani.
Yeah.
So kijana mkali, kijana anaweza, kijana yani amehitimu, tuseme ameiva.
Aha. Amehitimu. Kuna uwezekano mkafanya kazi naye labda katika kumshika mkono na kumtanulia mabao?
Kabisa, kwa sababu huu ni baba na mwanawe sasa hivi vile unatuona, au sio?
Aha, yeah.
Yani sasa hivi huu ni first born wangu.
Okay, katika fani.
Yeah.
Okay.
So kuna mambo kibao ambayo tunapanga kufanya, ambao tunaanza na collab ya kwanza maybe leo jioni.
Okay. Aha.
Yeah, tuna feature Abbas pale ndani, ambao kuna nyingine nyingi ambazo yeah.
Okay. Sina koja. Okay, so Kaa Laa Moto, chukua nafasi, umeshapata baraka kutoka kwa babako wafani, tambulisha kazi yako mpya.
Asante da. Yeah.
KLM ni ngoma ambayo imezua controversy na maneno kibao.
Yeah.
Unaizungumziaje?
Ya KLM, nikisema KLM siongelee kuhusu Kaa Laa Moto, naongelea kuhusu Kenya local music.
Aha.
Yeah, mi ni fan mbali na mziki, mbali na mwanamuziki, mi pia ni shabiki mkubwa wa Kenya. Yani nimekaa nikajaribu kusikiza yani Kenya kwa jumla, ina maana media, street, mashabiki, ma DJs, mafan, kila mtu. Lakini ni kama 80% yani sijui vipi, yani kuna mapresenter wengine wanazingua, mafan wengine pia wanazingua, labda kuna wasanii wengine pia hawasupport, sababu kama msanii unaweza toka ukaimba kama Mnigeria, unajua, alafu wewe mwenyewe una asili zako binafsi, unaweza imba kama wewe Mkenya, inakuwa sio fresh.
Hawa support yani. Hawa support.
Alafu pia kama DJ anaweza kuwa, mi sometimes naingiaga kama kwa maklab fulani, lakini nahisi kwamba niko Las Vegas ama niko kama Lagos, kwa sababu nyimbo zinazosikia nitamsikiza Sauti Sol peke yake, yani usiku mzima. Akitoka Davido anakuja mtu fulani Wizkid, yani ina maana kwamba Kenya we don't dominate music yetu, unajua, wakati sio vizuri, unaona.
Okay, kwa hivyo hii ngoma KLM inazungumza, inaponda hizo vitu.
Haipondi, ila yani katika hiyo ngoma nimekaa kama mimi ni shabiki, nauliza wapi kulienda rongi, yani wapi kulikosekana, na kaa kuna pahali kulitoboka, tuwe wa kwanza kurekebisha, unajua.
Inasema habari ndio hiyo. DJ Flash.
Yeah, sio ati ni beef wala nini.
Hii hapa ndio ngoma mtu wangu gumzo. Support mziki wa kwetu, support mziki wa Kenya. Hii ni kauli ambayo sichoki kuisema. KLM. Kaa Laa Moto kiumbe.
Eh bwana,
Mambo Mseto.
ya leo kali, yeah.
Right, yani hiyo ndio ngoma ambayo inafunga chapter, yani KLM.
Ni ngoma kutoka kwa msanii ambaye yani hasiti kuongea vitu ambavyo anahisi kwamba vinastahili kuongelewa. Unajua kwenye hip hop Kaa Laa Moto sio mara ya kwanza umemsikia akitoa ngoma ambazo watu wengi pia wamezungumza. Hata kuna wakati ulitoa ngoma fulani ukazungumzia watu kama kina Kidis, ukazungumzia hiyo kwanza ulireact vipi?
Yeah.
Ni beef ama ni aje?
Yeah, nilisema nilikuwa unajua sio beef, unajua kwa sababu gani Kidis ni mjamaa ambaye anafanya kazi vizuri na pale alipo pia asikie anafanya kazi vizuri. Lakini labda sijui vipi alikuja alafu baadaye tukaona kwamba ameshuka, unajua. Alafu tulikuwa tuna sisi kama wapwani tulikuwa tunachukulia labda atafika malengo makubwa kama mpwani mwingine.
Mliongea? Okay.
So iliniuma mimi ndo nikabidi niseme Costa Lante napikwa, Nairobi wanapakua. Ina maana sio wote wanaokuchukua kusaidie.
Alichukuliaje Kidis?
Yeye alikutapua kwa sababu yeye mwenyewe pia alikuwa anataka kuongea, lakini alikuwa anahisi kwamba mdomo umefungwa, unajua. So mimi nikaamua kusema kwa sababu hip hop ni kuongea ukweli.
Escobar?
Kama tuongei ukweli sio fresh.
Escobar?
Kiasi kwamba inafaa we support our own local music, tuwahi kusaidiana, kila mtu anafaa kushirikiana na mwenzake, tuspende beef, tukuze mziki wetu wa Kenya.
Aha, Escobar? Aha. Aha.
Asante, au sio?
Okay, neno lako la mwisho?
Langu la mwisho ni kwamba naongelea ma presenter, ma DJ, fan, shabiki na kila mtu yule kwamba usiwahi ku-criticize kile ambacho ni chako. Kwanza mpatie 80% wa kwenu, ina maana msanii wa nchi yako, alafu baadaye hizo 20% wapatie wasanii wengine, itakuwa vizuri sana. Au sio?
Asante sana. Ujumbe umefika, natumai kwamba umeuelewa. Ni Mambo Mseto tumemaliza.
Yeah.
Kesho kama kawaida tutakuwa tunapepea East Africa kuanzia saa 6 mpaka saa 9.